Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Field Marshal bwana Hassan Dalali. Kama utasahau utaita Handsome Boy. Unaniona? Kwanza mwenyekiti, nishukuru bodi. Shukuru bodi ya Simba ambayo inaongozwa na mwenyekiti wetu Mohamed Dewji pamoja na makamu wake hapa wa bodi Mangungu kwa kutukumbuka wazee wao, kwa kutupa nafasi kama hii ya kuzungumza leo. Tunapongeza sana mwenyekiti. Asante sana mwenyekiti. Mwenyekiti, kwanza niwapongeze vijana wetu kwa maana ya wachezaji. Mechi ile ya kule Misri wamepambana sana kusema kweli, kadri ya uwezo wao. Bahati haikuwa yetu tu, lakini nyinyi waandishi mmeangalia kwenye TV, wengine mmekwenda kule, mmeona vijana walivyopambana ugenini. Na wazee wetu wa zamani, wazee wa zamani kwa warefu sana, walikuwa na msemo wao, mcheza kwao hutunzwa, chereko chereko na mwenye mwana. Na hiyo yote nazungumzia nyumbani. Sasa wale wametunzwa kule kwao na chereko chereko wamefanya kule kwao, sasa wanakuja kwetu hapa sasa. Uwanja wetu sisi, uwanja wa nyumbani. Mimi naomba mwenyekiti, kuna jamaa walikuwa wanasema hivi, oh, unajua tumekataa kucheza kwa sababu kulikuwa na watu wafupi. Sasa Waarabu nakwambieni wanakuja warefu sasa. Ni Waarabu nyinyi. Wanakuja watu warefu, wale wafupi tumeweka balance huko. Na wasubiri jamaa zetu. Si ndio woga woga nyinyi mnaogopa ogopa watu wafupi wafupi wafupi, babako mrefu. Kwa hiyo nataka kuambia Waarabu tarehe 9 hawatoki Waarabu. Hawatoki. Mwenyekiti, andaa basi la mwendo kasi. Mimi naamini utapotea njia tu wale hapo hapo. Wengine huko watoke Kongo, watoke Mtwara, wapande mbele kwa kudada deki. Hilo Simba bwana. Sitaona pale. Watu warefu tutawaleta na mimi nitawaongoza watu warefu watakuja uwanjani, Waarabu watakimbia. Wakivaa msuli na sisi tunavaa msuli. Kudada deki. Wakivaa kanzu na sisi tunavaa kanzu. Kama siara ni Simba kitaka jambo lake afike mchezo. Anakebea usilembelembe, hakuna siasa hapa. Wale watoki wale. Sasa mshukuru refa siku ile tu kule. Tena hali mimi naona katika nchi ambazo labda ukiangalia VAR sijui wale wa Saudi Arabia ndio wako sawa sawa. Goli imeingia wataonyesha la la. Yaani wao mdomo wanaonyesha tu. Sisi huku refa anasema goli tu hilo. Hata kwenda kuangalia. Sasa subiri basi. Hata kwaoni tena yule. Si mnanisikia nyinyi vijana? Mimi ndo Field Marshal. Waarabu tarehe 9 watatafuta mlango wa kutokea. Aka wetu Waarabu bwana. Nasema bwege, sema bwege sisi. Tusubiri tarehe 9 pale. Yaani naonea imani sana kama. Mungu. Lakini mimi naamini kabisa vijana wa timu yetu ya Simba ina uwezo mkubwa sana. Uwezo mkubwa sana. Kubwa mno. Na sisi tunataka kuchukua kikombe. Sio kuingia nusu. Tushaingia finali kwa wakati Azam akiwa mfadhili wetu. Tumeshaingia finali 93. Kilichobakia sisi kuchukua kikombe tu. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huu mwaka huu kikombe kinakuja hapa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwani kuna nini?
Unajua Mwarabu ukimwangalia mwangalia sana hivi anaanguka hapo yenyewe. Hamja wacheke jamaa. Mwarabu hapendi kuangalia usoni. Sasa mwenyekiti, kama huwezi nipe mimi hiyo kazi. Tawabeki usho gari naangalia kwenye basi lao, nawaangalia, wanachukua sita tu pale. Kwa hiyo mimi niwaambie ndugu zangu, kwanza nashukuru uongozi wetu umeifanya Simba imekuwa moja. Tuko wamoja sawa sawa. Tunaishi kwa kupendana. Kama kuna mtu ana matatizo yake basi ni yeye. Akisema kweli Simba tumekuwa kitu kimoja kwa muda mrefu sana sasa. Na ndio maana tunafanya vizuri. Na ndio maana kuna watu wengine hawataki umoja wetu uendelee. Kwa hiyo wanawatumia wana Simba wa ndani ya Simba yoyo tu watoa maneno ya ajabu ajabu. Umoja ni nguvu bwana. Umoja ni nguvu. Bila umoja tutafika wapi ndugu zangu? Wana Simba wote tushikamane. Tarehe 9 Ahmed Ally anafanya kazi sana unajua. Katika kuhamasisha. Njooni uwanjani. Tutoe support kwa vijana wetu. Tushangilie pale uwanjani. Na jamaa nao njooni vile vile. Njooni muone. Hata mkiweza tu kuvaa misuli vaeni tu misuli, njooni. Kwa jamaa zetu wale wengine wa Tanzania wenzetu wale, si mnawajua ambao wanaogopa kuogopa sana watu wafupi. Njooni tu uwanjani, mje mtoe support kwa timu yetu. Lakini Azim nakwambia leo, nakwambia na mimi naambia vijana, Mwarabu tarehe 9 atatafuta mlango wa kupitia. Unielewa eh? Mlango wa kupitia. Na bahati mbaya sana kwa sababu ndio hivyo tu. Ungenipeleka mimi kule Misri. Si unakumbuka na Zamalek, unakumbuka eh? Walifikia Mwarabu mwenzangu, unakumbuka? Mpira umekwisha, mimi nashangilia Simba. Ndio ashaondoka. Lakini bwana nyinyi mnaopeleka watu wengine. Tulipeleka watu wa mpira. Mimi nawashukuru sana, asanteni sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.